Tumeanza ziara yetu ya mtaa kwa mtaa tarehe 1 mwezi wa 6 na tunategemea kuimaliza kwenye tarehe 16 mwezi wa 7. Lakini leo tumemaliza kata ya Pemba Mnazi, tarafa ya Pemba Mnazi ambayo ina mitaa 15. Nimekutana na changamoto nyingi, zingine zilikuwa binafsi ambazo tumeweza kuzitatua hapo kwa hapo, zingine zilikuwa za kijamii, kwa mfano kidogo uhaba wa madarasa ambao umekuwa umefanyiwa kazi, umeingizwa kwenye budget. Lakini changamoto kubwa sana ambayo tumekutana nayo katika kata ya Pemba Mnazi, mimi pamoja na watumishi wenzangu, ni miundombinu ya barabara. Na mimi nimepita binafsi, nimejionea miundombinu ya barabara kwa kweli bado ni changamoto. Na mimi naomba nitoe rai kwa TANROADS na TARURA, kuna haja kubwa ya kuiangalia Kigamboni kwa macho mawili. Tunahitaji barabara. Barabara ni changamoto kubwa sana, na mimi nimeungana na wananchi katika hilo. Na kwa kuwa mimi niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Rais, nitafuatana na TANROADS na TARURA kuhakikisha tunatatua changamoto hii kwa uharaka zaidi. Lakini vile vile changamoto kubwa ambayo wananchi wameilalamikia ni mapori mengi katika kata hii ya Pemba Mnazi. Na kwa sababu nadhani ndio kata pekee yake ambayo bado haijaendelea kwa haraka zaidi, na nitoe rai kwa wananchi wote wenye maeneo yao Pemba Mnazi kuyaendeleza. Nilisema mwanzo wa ziara hii kwamba wenye mapori yote wayaendeleze, nasema tena wayaendeleze. Katika kuendeleza sio lazima ujenge nyumba, unaweza ukapanda hata mipapai, unaweza hata ukalima, ukafyeka, ukapanda miti ili kuepusha kwanza uhalifu ambao unaweza ukatokea, lakini na uendelezaji wa kata yetu ama mji wetu. Kwa baada ya kusema hayo, hayo ndo makubwa ama ndo changamoto kubwa ambazo tumekutana nazo katika kata yetu. Wito wangu, naomba sana wananchi wafanye subra. Mambo ya serikali yanaenda kwa utaratibu na mchakato, lakini serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sikivu na inafanya vitu kwa uharaka zaidi, inawajali wananchi wake. Kwa hiyo tuvute subra kidogo, mama yuko kazini, atatufikia Kigamboni.